Na katika ulingo wa siasa ni kwamba baraza kuu la chama cha ODM limewaadhibu baadhi ya wanachama wake kwa shutuma za kukiuka sheria za chama hicho. Kulingana na mwenyekiti wa ODM John Mbadi, hatua hiyo imeafikiwa baada ya mkutano wa kamati kuu ya kitaifa ya chama hicho uliofanyika Nairobi Jumatano hii. Waliotimuliwa chamani wanajumuisha wabunge ambao ni Elisha Odhiambo wa Gem, Gideon Ochanda wa Bondo, Felix Odiwuor ama ukipenda Jalang'o wa Lang'ata na Caroli Omondi wa Suba Kusini na Seneta Tom Ojienda ambaye ni seneta wa Kisumu, na wabunge Paul Abuor wa Rongo na Mark Nyamita wa Uriri wametakiwa walipe chama hicho jumla ya shilingi milioni 1 kila mmoja kabla ya siku 30 kwa utovu wa nidhamu. Naye mwakilishi wadi wa Nairobi Esther Passaris akitozwa jumla ya shilingi 250,000 kwa kukiuka maadili ya chama baada ya kuunga mkono mswada wa fedha wa 2023 ambao ni sheria kwa sasa. Haya yanajiri takriban mwezi mmoja tangu wabunge hawa waasi kufika mbele ya kamati ya nidhamu ya ODM kujitetea. Naye basi Gloria Musimbi anatuelezea zaidi.
Really?
Chama cha ODM hii leo kimewatimua wabunge wanne wa chama hicho na seneta mmoja kwa tuhuma za kwenda kinyume na kanuni za chama.
Really, do you have questions on this?
Wanne hao ni pamoja na Elisha Odhiambo wa Gem, Gideon Ochanda wa Bondo, Felix Odiwuor Jalang'o wa Lang'ata, Caroli Omondi wa Suba Kusini na seneta wa Kisumu Tom Ojienda.
Yes.
Haya yanajiri baada ya hao kukutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi Februari mwaka huu na kusema kuwa watafanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza.
Honorable Elisha Odhiambo Ochieng, Gem. 2, Honorable Caroli Omondi, Suba South. 3, Honorable Gideon Ochanda of Bondo. 4, Honorable Tom Ojienda, Senator for Kisumu County. And 5, the Honorable Felix Odiwuor Khodhe, MP for Lang'ata, be deemed to have resigned from the party, that is ODM, and the party is hereby directed to commence the process of removing them from the register of the party.
Chama hicho vilevile kimemtoza faini mwakilishi wa wanawake wa Nairobi Esther Passaris kwa kuenda kinyume na msimamo wa chama na kupigia kura mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao sasa ni sheria. Passaris atalazimika kulipa shilingi 250,000 kama faini kwa kukaidi chama kando na kuomba msamaha kwa maandishi ndani ya siku 7.
Honorable Esther Passaris, the woman MP for Nairobi County, be reprimanded for her outright defiance of the party position on the punitive Finance Bill 2023, and that she should issue a written apology to the party within 7 days. On top of this, Honorable Passaris is fined a sum of Kenya shillings 250,000, which should be paid within 60 days.
Kamati hiyo pia imependekeza kufutiliwa kwa uteuzi wa wawakilishi wadi wanne wa Kisumu chini ya chama hicho kufuatia shutuma za utovu wa nidhamu.
That the report of the disciplinary committee, which has been looking into conduct of some members of the party elected and nominated on the party ticket, be adopted, but with amendments. The National Executive Committee recommended the revocation of nomination of 4 members of the County Assembly of Kisumu for gross misconduct. And the 4 members are as follows. 1, Honorable Caroline Opar. 2, Honorable Kennedy Ajwang. 3, Peter Obaso. And 4, Regina Kizito.
Hata hivyo ni afueni kwa mbunge wa Rongo Paul Abuor na mwenzake wa Uriri Mark Nyamita ambao wameponea kutimuliwa kutoka kwa chama. Wawili hao wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kulipwa ndani ya siku 60. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.